Mnajua nyie, mimi toka niwe mkuu wa mkoa sijaishuhudia mbunge anaenda kugawa bima za afya watu 3000. Hivi mnajua mpaka napata baridi ndani ya moyo wangu. Dada we tulia kama jina lako lilivyo, acha wapige kelele. Sisi siasa tunazijua, tunayajua yote, kwa sababu sitaki niseme, lakini siasa tunaijua. Tunachohitaji, akina mama simpo hapa hivi, mama wa watu huyu afanye nini? Hivi mnayokwa na mbunge mwingine akienda anarudi mwaka 2024. Huyu mama siku moja tulikuwa kwenye kikao cha RCC, akasema naomba nikazike. Nikasema mheshimiwa, yani unaenda kuzika wapi tena? Hapo kuna mwenyekiti sijui. Huyu dada kwenye misiba yupo, kwenye misiba yupo, kwenye maendeleo yupo, kwenye sherehe yupo, wazee yupo. Nikisoma humu haya ni mengi sana. Watu wengine walikuwa hawaonani, mtu na mwenzake, kawatia miwani wote, mwenzake oye, mwenzake safi, unamuona umuoni? Sasa unataka nini kama unaona? Ulikuwa unaenda unaona wawili wawili, saizi mzee wangu Doro Mohamed anajua watu wawili wawili, sasa unamuona mmoja. Hayo ndo mambo ya Dr. Tulia. Lakini nimalize machache, niombe wafanyabiashara wa Mbeya. Huyu ni dada yetu, anavyofanya event nyingi ndio anavyopata biashara kwenye mkoa wao. Wanapaswa wamunge mkono. Kwa wafanyabiashara wote, mkiona mfuko wa Tulia Trust unahitaji contribution yoyote, ni sehemu ya kumsapoti ili awasaidie wananchi wa mkoa wa Mbeya. La pili, madiwani tuungane kwa pamoja, twende na Dr. Tulia. La tatu, nimeamuru daraja la Mwasanga litaitwa Dr. Tulia Bridge. Amepambana, zimekuja bilioni 1.4. Kama amepambana, ameomba kwa Mheshimiwa Rais 1.4 bilioni. Kwa nini hilo daraja lisiitwe jina lake? Viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wa madiwani na viongozi tuungane, Dr. Tulia Bridge na linapigwa na taa zake pale, kazi inaendelea. Makofi mengi sana kwa dada yetu.
Naomba niwaambie wana Mbeya kwamba wana Mbeya mna bahati kubwa sana. Wana Mbeya mna bahati ya kuwa na mbunge mahiri, mchapakazi na anayejali maisha ya wananchi wake. Ndugu zangu, hatuna mbunge tu, lakini tunaye spika. Lakini bahati kubwa tulionayo ni kukaa na spika ambaye tukipiga ngoma tunacheza pamoja, tukipata msiba tunazika pamoja, tukiwa na harusi tunasherekea pamoja. Kila tukio yupo. Kwa Kwenye michezo yupo, kwenye elimu yupo, kwenye riadha yupo, kwenye kujenga chama yupo, kwenye kuangalia afya za wananchi wake yupo. Ninaishiwa maneno ya kusema. Leo anatarajia kugawa bima za afya kwa wananchi takriban 3,000. Kwenye bima ni hatari kubwa. Dr. Tulia oye! Ndugu zangu, kumpata kiongozi anayeweza kugusa mioyo kwa kiwango hicho sio rahisi. Sio rahisi. Nasema sio rahisi kwa sababu nyie wote mmeshuhudia mapito tofauti tofauti ya wabunge katika eneo letu. Nani kati ya waliopita analingana angalau kidogo na Dr. Tulia? Nawaomba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde, ampe nguvu ili aweze kuendelea kututumikia. Lakini jambo la mwisho, ili aweze kuendelea kututumikia, yeye ni kiongozi anayechaguliwa. Ni sisi ndiyo wenye mamlaka ya kulipa fadhila, ya kulipa fadhila, mamlaka ya kulipa fadhila. Ni lazima tunapotembea, tunapolala na kuamka, tujue tuna deni, na deni hilo ni kumfanya Dr. Tulia Ackson aendelee kuwa mbunge wa jimbo letu. Asanteni sana vijana wa Hamasa. Hamasa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe na maneno mengi ya kusema. Tumia fursa hii kuwashukuru sana wote waliojumuika hapa na kutega sikio, na ninayo imani watalipa kwa imani yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mbeya oye!